Unaona hivyo kwenye huko maisha yako, jikaze sana, usijipe pressure kila kitu yote kwa fanya. Unasikia? Jikaze sana, ufurahie hii moment présent naishi. Juu maisha ya mwanadamu, selon Biblia inaonyesha ni maisha mafupi, na kwa hii masiku tuko tunaishi amo kuna vya mingi sana, kuna bajene kisi uko wanaale, unaona ba mama maana ya kutana mwa hivi ya leo, kama uko mtu mwenye unaishi kwa hekima, Unaishi mtu wa sagesse na mtu wa kujifunza sana. Hivi ya leo, kama sikudanganyi bro, utakia ona muda wako kwa sababu uko ipoteza, utakiona sasa siku saa uko unajisumbulia bure, tukiona sasa maisha iko fair, lakini maisha iko gisi iko na Mungu ashakaumba dunia na itaendelea kuendelea milele na milele. Unasikia? Ndio maana gisi wewe uko pale vile, jikaze tu kwa focus na hii moment présent, kwa focus na hii leo, juu leo yako ndio na determine kesho yako. Unasikia? Jua ni mimi nishakia, ni mimi nikiafanya ile aweze nikiona kama hauko mtu wa kutilia attention kwa siku ya leo. Hii siku ya leo, Ni siku yenye unapasha kwa jifunzo na jikazo. Kama usomaki unaanza kwanza soma. Unasikia? Kama haupendeke fuata ma prédication unaanza kuwa fuata prédication. Kama upendeke fuata ma video za motivation za ma positivité za hizi. Unasikia? Mwe masiku ndio saa unapasha kuwa naanza anza bifanyo na bifamu hii masiku hii moment présent. Hii hapa hii mimi nakwambia. Juu kabisa nishakiona monde tu kwa moleo ha vitu biko gisi biko, ndio kwa maana gisi uko pale vile jikaze, unasikia nyo gisi uko pale vile jikaze, ukuwe mtu mwenye uko wise, ne? Uko mtu wa hekima, unasikia, ujifunza hata kama uko kijana, uko si tu kama uko maventene bro, zile ni miaka zenye shetani anapenda atuharibishe sana. Kama uko maeli, unakuwa uko mtu wa kujifunza, mtu wa kuwa mtu wa hekima, wa kutilia attention kila kitu tu kwa fanya. Mimi unajua maisha kisi tuko kwa siku ya leo, Mungu ashakafaa vyote. Leo tuko na malivre, tuko na Bible na zingine malivre siku zinatoka za hekima. Ndio maana zidi kujifunza, ujifunze kupitia internet na ujifunze kupitia malivre, utaona via yako itaendelea kusonga mbele. Ndio kama nilikuwa na nani, niko Bible hapa hivi, niko atagusa hapa hivi ko mu Ecclesiastes, Mu chapter 4 verse 18, unasikia iko hapa hivi na ibera niguse ni partager na wewe gisi uko pale wewe. Kitu ya kwanza ufanye, jikazo like, ucomment na usave na ushare na mtu mwingine mwenye ko pale vile juu naye ajifunze kupitia hii maneno asikia leo, msaidie. Kama ujisaidie na usaidie mtu mwingine, hakuna kitu changement itakuwa. Kitu ulisikia na ukipatia kwa mwingine naye akaigutea, atakuona uko mtu mzuri na atakushukuru sana. Ndio maana twende nikuoneshe kwa hii hapa hivi message hapa nasema, enjoy your life's work. I have seen what is best for people to do on earth. They should eat, drink and enjoy the work they have during their short time here. God has given them the few days and that is all they have. Unasikia? Banasema hapa hivi nasema hivi. Unasikia? I have seen what best people do on earth. Maana mimi nishaona byenye batu wanafanya pa kudunia, kwani Salomo unasikia? Yashona bye batu wanafanya pa kudunia ni kitu ya maana mtu anafanya hapa kudunia kupitia kazi huko afanya. Unasikia? Ni kukula, kukunywa na kuenjoy kazi yako yote kwa afanya kwa gisi Mungu anakubariki. Unasikia? Na alikiaona kama njo nani Mungu alitupatia, njo favor Mungu alitupatia kwa hii muda yetu kidogo tunaishi hapa chini ya jua. Unasikia? Ndio maana niko kwambia zidi nenda kujifunza kupitia juu, kupitia Bible, kupitia malivre zingine, surtout Bible bro, utakuta utana réalité yote ya vie iko. Unasikia? Na tuka kabisa ukiangalia ushakula na shiba na unakunywa kwa kabisa kitu kingine kabisa itakusumbua tena. Utaanza angalia, acha ni invest sasa. Unasikia? Njo maisha kwele nye inatusumbua shi wanadamu. Njo kwa maana kama uko pale kwenye huko, jikaze sana, ukuwe mtu wa hekima sana, uzidi kujifunza, usijipatie pressure. Juu ukiendelea kujipatia pressure ndio Mungu ajaribishia. Unasikia? Kitu ya maana sana bro, nakuwa narudilia, jikaze uzidi kuwa mtu wa gratitude. Gratitude njo kitu kabisa mimi nishaona njo instrument ya mwanadamu. Unasikia? Juu huo gisi uko pale, gisi kwanza ulamuka kwanza na afya, unalamuka uko mzima. Unasikia? Ni saa kushukuru Mungu, ni gratitude, kwa sababu kwa wengine walipenda lamuke ni ile afya haiko.
Ko mwingine mweko mhopitali, ko mwingine mweko mprison, uko na liberté, uko na tembea, unazunguruka, unapanda, unashuka, uende unarudia, unafaa vyako vyote, unafaa kazi yako kwa maana salama, uenda unarudia. Mais kuko ule mtu mwingine mwenye yeye iko mprison, anajiulizaka ajua siku gani atatokaka, na kule iko kuteseka mba, kukula ni ovyo, kupigiwa mba. Mais kama uko mzima pale vile, uko na afya yako, uko gentleman, unavala mzuri, unapendeza, unatabasamu unasikia, na maisha yote inaendelea. Ndio maana jikaze sana kama uko mwa hii dunia, uko nje bro, jikaze ukuwe free mwakili yako, free mkila kitu, usiogope maisha kiakuwa kitakuwa mais kitu mo jue habitude zako zotafanya leo bro, njoo résultat kwa kesho. Makaza fa habitude yako ya kusoza soma hii livre leo, Bible leo unaanza ifanya, unaisoma na unaiapply bro, changement yako iko, unasikia, kesho utakuwa wewe ni mtu mkubwa sana, unasikia. Tena hapa hivi, if God gives some people wealth, property and the power to enjoy the things, they should enjoy them. They should accept the things they have and enjoy their work that is a gift from God. Unasikia anasema hapa hivi, Mungu akishakupatia utajiri, anakupatia nyumba, anakupatia maanake kila kitu, ni saa yenye unapasha kuwa tu na enjoy. Unasikia kila kitu yote unapata bro, usijipatie stress. Uko na pesa, ukipata pesa, kama unapenda uvale bien, vala mzuri, upendeze. Kama unapenda kukula mzuri, ukule nyama, kuku, kule ukule vyote unajisikia. Unapenda utoke sortie, toka, mais usifanye tu makosa tu, usichukize tu Mungu bro. Fanya kwa sababu yeye ni gift ye Mungu alikupatia, ni gift kwanza. Hivi kwanza gisi tuko tu mzima bro, ni gift. Unasikia gisi kwanza uko tu pale ni gift. Ndio kwa maana usikate tamaa, usihuzunike, kwa shukuru Mungu na kisha endelea kufanya kazi yako, kwa sababu ni gift Mungu anakupatia. Unasikia pale vile ile uendelee irudilie sana, uendelee kuifanya, ujue Mungu ashaka tufanyia kila kitu bro. Maana ingine gisi Mungu kwanza ashakupatia kwanza uzima kwanza uko naye. Selosa gisi utaishi mwa hii dunia ina depend na wewe. Unasikia? Mais uzima kwanza ni ya kushukuru kwanza. Bapara we Mungu alikupatia bakuwa hata viko ae ni kushukuru Mungu. Kuna Mungu alikupatia hapo, aliruhusu tokee pale. Unasikia? Ndio maana kwa mtu wa gratitude. People don't have many years to live, so they must remember these things all their life. Anamwambia sasa batu hawana miaka mingi ya kuishi. Unapasha kila siku kumbuka hii kila siku. Unajua ukipata enjoy. Kazi yote uko nayo enjoy bro, enjoy, furahia kila kitu uko nayo. Usijiime raha, usikuwe mtu wa mastress. Unasikia? Unapata mtoto unaweza kuwa mtu wa mastress, na uko na mtoto wengine kwa watafuta wanawakosa. Unasikia? Bro, wewe unabarikiwa bro, unapata gari, usivimbie wengine, jua Mungu amekubariki, furahia maisha yako, usikuwe tu upende impressionner wengine, upende we furahia vie yako pale vile kwenye uko polepole na maisha inasonga mbele. Acha nizogee tu niendelee. Kisha sasa God will keep them busy with the work they love to do. Unasikia? Mungu anatola shi wote busy kazi yote unataka, kazi yote unapenda fanya. Sasa jiulize ile kazi uko afanya unaipendaka, njoo ulizo yangu. Unasikia? Mungu atakutwala busy kupitia ile kazi yenye wewe unapenda fanya, na njoo utapata au maresultat, utapata au matunda, utapata kila kitu tunataka na utaenjoy vie yako. Unasikia? Sasa uko unajua kila siku tutafanya kitu kinaona kinakuchukiza bro, usiendelee kukiendekeza kufanya kitu tena kuchukiza yote unaona kutana ushaona angalia kitu cha kuchanger, angalia kufanya kitu ingine yenye unajisikia ndio roho yangu inafurahia kufanya. Unasikia? Ni maana usikuwa fanya vitu ndio unaona mwingine mtu anafanya. Unaona alienda akauza manguo na wewe unakimbia. Oh, unaona alienda aka bet, akafanya betting na wewe unaenda akafanya betting. Unasikia? Kwa unajua priority yako maisha ni nini. Unasikia? Juu kwa jua business ni za mingi, opportunities ni za mingi. Kila kitu unaona wanauzisha viatu, unaona wanauzisha viatu. Unaona wanauzisha mapapa, unaona wanauzisha mapapa. Unaona mtu anauzisha kama equipment za gym, unaona za ziuzisha. Unaona mtu anauzisha makamera na unaona, si utaona kama pale vile aujue nini uko ukichagua unasema hii ndio mimi najifocus amo hii kazi, Mungu niangalilie hapa, Mungu nibariki bro, tuna changement. Usifanye bitu juu mtu alikuletea habari, fanya hiki. Usifanye kitu juu mtu alikia kwa sio ufanye hivi ukwe, ufanye hivi kitu kwa molare sana kuzeke kitu kwa fa bongo. Jua no jiulize mtu anaimbaka 3 minutes haleluya amen bro.
Ukiangalia angalia tu mamiziki tu kwenda angalia, unaingia hata ku YouTube unachungulia hata 3 minutes, meangalia ni batajiri. Unasikia we mcheza kabumbu tu mpiga mpira, angalia, unasikia make mui maisha Mungu atakukamata bize kupitia kazi yote kwa kazi unapenda fanya. Ndio maana tira attention kila kitu tu kwa fanya na kitu yote kwa fanya, enjoy maisha yako gisi kwa uko mzima unalamuka, anza enjoy, acha huzuni, acha kucomplain, acha kusirikia watu, acha kusirikia watu, acha kucomplain. Gisi uko pale vile, anza apply kila kitu yote umejifunza na kila kitu yote uko nacho bro. Ukifanya fanya kazi yako yenye uko nayo, kwa sababu ujue kwa hii hapa kwa dunia gisi tuko, Mungu ndio mwanajua maisha yetu ya kesho. Ndio maana anza kufanya kila kitu mko na yua resultat zote utapata kesho ta depend na habitude utamettre leo, kazi utafanya leo ndio resultat utapata kesho. Ndio ile, ndio kwa maana jikaze, ukuwe mtu mko wise sana, ukuwe mtu wa hekima sana, jiendelee kujifunza, usibakie ma distraction, usibakie ma distraction leo za réseaux sociaux. Depuis mimi nianzona ma AI zianze kuya ma AI ya ndio maana mingi muda wangu wa mingi siwezi pisha tena ku réseaux sociaux, naanza pisha mkujifunza. Nasikia kila saa sitakuwa kimbilia ku ChatGPT ndio niulize kila saa. Hapa ni fo kwanza mimi kwanza nikuwe na yuo, nikuwa ya 2 fois 2 4, 2 fois 3 nijue 2 fois 3 nijue ni 6. Unasikia mimi nakupatia example, unasikia sasa ile unapasha kwa jifunza. Ile pale hivi unajua 3 fois 3 9. Unasikia pale unajifunza ile 3 3 multiply 3 9. Unatia ile mwakili yako na utakutana maisha yako tena songa mbele kama uko mtu mko focus, mtu wa lengo. Unasikia pale kwenye uko kila kitu yote iko humu, historia kwenye watu wanatokea na watu wanafikia leo iko humu, vyote na vile watu uko naishi sasa hivi iko humu. Ni kama aujipatie ile muda wa kukamata hivi anze jifunza, hautaona changement. Unasikia? Ndio kwa maana jikazi kisuko pale, acha kucomplain, acha kucomplain, acha kuhuzunika, acha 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 vile vitu vyote, uishi maisha yako, enjoy, kunywa ile soda yako pale, kula chakula yako, furahia na maisha kisuko uko amo kisuko pale, kama uko kijana, uko babu, uko mama, kaka, dada, furahia kile itwayo leo, utoshe tu stress, usijitie stress maisha, na tuna kila kitu kyote kitaendelea kuwa na Mungu atazidi kutubariki. Ewa mimi Musa Akilimali hapa. Jinsi umefika hapa kwa hii video, umefikia mpaka hapa, naona kama changement inaenda kuwa kwako. Mungu atubariki. Jikaze, ulike, ushare, ukomenti kusudi tujue kama hii video inakusaidia kwa nini. Unasikia pale vile ushare na mtu mwingine, ndugu yako, rafiki yako, kakako, dadako, ba familie pale, bakuze kuze, ili vizidi kusaidiana na maisha endelee kusonga mbele. Tukutane tena mwingine kroniki. Ciao ciao.